Tuko na ibada ya kumshukuru Mungu,
Kitii taata ibada nikishukuru Enkai.
na kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Nikiata kila sababu kijoki Enkai ashe.
Unajua kuna watu wengi tunaposema ibada ya shukurani hawajui matendo makuu Mungu anayowatendea.
Amu etii iltung'anak kumok tenikijo ibada e shukurani meyiolo iasat nataasa Enkai.
Mimi nazungumza kidogo, ushuhuda kidogo, jinsi roho ya chuma ulete ilivyotaka kunijaribu juzi.
Airo nanu penyo, ushuhuda penyo, enikununo oltau le chuma tenijaribu apa.
Lakini kuna faida kubwa unapokuwa na macho ya rohoni.
Kake etii dupoto kitok teniata nkonyek oltau.
Unapokuwa na macho ya rohoni, lazima utamshukuru Mungu kwa sababu kila kinachotokea utajua ni Mungu ametenda.
Teneeku iyata nkonyek oltau, lazima pincho Enkai ashe. Amu ore pooki toki napuku niyiolou ajo Enkai nataasa.
Unajua kile kitu kilichotokea ni kitu gani?
Iyiolo ajo kaa toki natupukuo
Baada ya mimi kukaa kwenye site ya biashara yangu,
baada peeton tiatua osait le Nkai.
akaja mtu mmoja akaniambia, ile dawa unauza shilingi ngapi?
Nelotu oltung'ani obo. Nelotu naa ajoki keshingapi imirita ele shani.
Nikamwambia hiyo dawa nauza 24,000.
Nejoki 24 amirita.
Mwingine akaja akaniambia ile dawa unauza shilingi ngapi?
Nelotu olikae. Keshingapi imirita ele shani?
Nikamwambia 14,000.
Nejoki 14 amirita.
Kwa sababu kuna ujazo wa lita na ujazo wa nusu.
Nejoki ujazo lita o ujazo nusu.
Sasa unajua wakati hawa watu nazungumza nao,
Yiolo tiang'amaa kulo tung'anak,
roho yangu ndani ikakatana na huyu anayesema lita moja.
ore tau lenye tiatua neenya ele lojoito lita moja.
Akanipa, akaniambia kwa sababu ile ni 24,000, nipe hiyo ya 24,000.
Nejo ore amu 24 ere, nchooki ele le 24,000.
Akanipa 12,000 na elfu mbili mbili mbili.
Nisho elfu kumi are. Nisho nkeek are are.
Ukiangalia kwa macho ya kibinadamu ni 10,000 kweli, lakini kwa macho ya ndani sio 10,000.
Tening'uraa toonkonyek oltau naa kumi esipa. Ore tiatua nkonyek eatua mee 10,000.
Niliposhika hizi 12,000
Ore paibung kuna 12,000
nikaweka mahali na hizo elfu mbili mbili, kwa hiyo ni 24.
napik wueji onena keek are are.
Nikapokea na 11,000 na elfu mbili mbili ambaye ni kiasi ya shilingi 4,000.
Nang'amu nena 12 onena keek are are ambayo na 24.
Kwa hiyo zile la jumla zikawa 36,000.
Ore nena pesai te jumla neeku 36.
Unajua nilipoweka hiyo hela kwenye daftari, wakati namshangaa huyu mtu kulingana na mawasiliano ya ndani, nikafungua hiyo daftari.
Ore peepik nena pesai atua endaftari, ore agira aing'uraa ele tung'ani, aing'uraa te mawasiliano enye atua, nabol ina daftari.
Nilipoiangalia hiyo hela 10,000 imetoweka kwa njia ya kutatanisha.
Ore paing'uraa nena pesai, eshomo 10,000 tiatua emua neme.
Nikaifunika hiyo pesa namna hiyo daftari.
Napising nena pesai tiatua ina daftari.
Nikasema katika jina la Yesu ninarudisha hela yangu iliyoenda kwa njia ya kichawi kwa namna ya chuma ulete.
Najo tenkarna e Yesu, ashukuto nena pesai ainei nashomo tenkoitoi olpurko te namna e chuma ulete.
Nikafungua daftari, ile pesa haijarudi.
Nabol endaftari, neshukunye nena pesai.
Nikasoma andiko moja la Yohana 15 mstari wa 7.
Naisoma andiko le Yohana 5:17.
Nikaomba kidogo, nikaacha, nikaona hiyo hela haijarudi.
Nadol penyo, naton nentodol nena pesai meshukunye.
Nilipoomba nikapata hekima za kimungu.
Ore pasaisho, natum hekima Enkai.
Nikamuita mama, nikamwambia kuna mtu mmoja alitoa 12,000 na elfu mbili mbili mbili, alichukua dawa ya 24,000 na mwingine alichukua ya 14,000, lakini huyu wa 24,000 ameniibia, na sasa navaa koti, nawasha pikipiki nimfuate.
Naipot emama, najoki etii oltung'ani obo alinipa onkeek are are. Eewua olchani le 24,000, neewua likae 14,000. Ore le 24,000 aatupurro. Naisho taata enkoti, nawasha
Nikamwambia nirudishie hela yangu.
najoki tushukoki mpisai ainei.
Mama akatumia hekima fulani, akaniambia usiende, usimfuate kwake, kwa sasa alikupa pesa.
Nitumia mama hekima, najoki milo, misuj amu kinchoo mpisai.
Nikamwambia ndio, lakini haikuwa pesa.
Nejoki mee mpisai.
Sasa unajua kitu nilichokifanya nini?
Iyiolo ajo nyoo ataasa.
Nikamsikiliza mke wangu, maana nampenda na tunapenda si kushauriana katika familia yetu.
Nainining enkitok amu manyor. Nikinyor aishauriana tiatua familia.
Unajua nilivyomsikiliza, roho yangu ikakataa.
Amu ore painining neeny oltau lai.
Nikamwita kijana mmoja ambaye tuko jirani, nikamwambia kuna mtu mmoja amenibia pesa kwa njia ya kichawi, nataka nimpigie simu nipe namba yake.
Naipot orkijanai obo likitii jirani. Naipot orkijanai najoki etii oltung'ani tenkoitoi orkichawi. Ayieu paoshoki ina simu nchooki namba enye.
Akaniambia sina hiyo namba, lakini kuna mtu ambaye anaye, ambaye yule mtu anakaa kwake.
Najoki maata nena ambai. Kake etii oltung'ani oota lotonita tenkaji enye.
Nikamwambia nipe, akanipa.
Najoki nchoo, naisho.
Nikatumia mamlaka ya kiroho, nikamwambia halo, kwa nini umekuja ukachukua dawa 24,000 na umenipa 14,000?
Naitumia mamlaka ya kiroho, najoki halo, kanyoo piewuo? Niyau olchani le 24,000 nikincho 14.
Akakaa kama dakika moja, akaniambia samahani bana, kwa sasa sikuwa na uwezo wa kuchukua dawa ya lita moja wa kiasi ya shilingi 24,000, lakini samahani, maana nimekupa 14,000, Lakini naomba nirudishe hii dawa ili unipe ile ambaye ni uwezo wangu.
Neng'as aton oldakika obo. Najoki samahani amu maata enkidimata nayayie ele shani le lita moja 24,000. Nejo Amani amaisho 14. Aomonu pashuku ilo shani. Pauntu aya ilo laa uwezo ai.
Nikamwambia kwa nini ulichukua?
Ajoki kanyoo duo piiwa?
Mwanzo nilivyoangalia hela wakati ulimwengu wa roho unamkataa, nilipokuwa namwangalia wakati roho inakataa, nikasema wacha nimhudumie.
Ore paing'uraa kuna pesai enyito olosho lenkiyang'et, ore aing'urita, ore enyita oltau, najo ngoja iyie paihudumia.
Unajua yule mtu aliogopa kurudisha, akamtuma mtoto.
Neure ilo tung'ani neshuku, nirriu enkerai, neyau enkerai,
Yule mtoto akaleta, nikampa ile dawa halali ya shilingi 14,000.
naisho ilo shani le 14,000.
Nilipompa ile 14,000, yule mtu akaaibika sana, akaja akawa na tangatanga, anasema sasa jamani, Nikamwambia ngoja tumshukuru Mungu, maana imefika muda wa kufunga kazi.
Ore paisho ilo le 14,000, nekiraa ilo tung'ani. Nelotu egira aitangatanga, ejito oo. Ajo ngoja kijoki Enkai ashe amu etabayie esaa nikinkeno esiai.
Unajua nataka uelewe nini?
Ayieu ayiolou ajo
Yako matendo mengi Mungu anayetutendea ambaye hatuoni, na yako mengine tunayaona.
etii asat kumok nikiasakita Enkai nemidolita, netii nkulie nidolta.
Tukiingia leo kwenye ibada ya kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa matendo anayekufanyia ambaye hauyaoni wewe.
Tenikijing taata atua ibada nikijoki Enkai ashe, nchukuru Enkai toasat nikiasakita nemidolta.
Unafikiri mtu kama yule amewaibia wangapi?
Aijito keltung'anak aja etupurroyie.
Kuna watu leo biashara zao zinayumba kwa sababu watu wanakuja wanawaibia kupitia chenji au kupitia fedha anayewapa.
Etii iltung'anak laa ore mbiasharani enye neyumba amu keponu iltung'anak neponu eimu au eimu mpisai nishorita.
Yule mtu aliponipa fedha, roho yangu ilikataa na nilibaki pembeni, na ilienda na nilimuita na nilirudisha.
Ore paisho ele tung'ani mpisai neeny oltau lai, naipaki tepembeni, nalo naipot natushuku.
Je, kama ungekuwa hauna macho ya rohoni, unaweza kukabiliana na changamoto kama hiyo katika maisha?
Ore tenemutu duo miata nkonyek oltau, indim aikabiliana oina changamoto tiatua maisha.
Na ndio maana wewe mtu ulioko hapa, kama ni mfanyabiashara, ninakupa mbinu hii.
Ore iyie oltung'ani lotii ene, tenira mfanyabiashara, aishorita mbinu.
Unapofanya biashara yako, unapokuwa unakusanya kuanzia 10,000 mpaka 100,000, funga hiyo hela.
Teneeku iasita biashara, teneeku inturrurita aiteru 10,000 mpaka elaki, nkena nena pesai.
Ikifika 200,000, funga na raba bendi.
Ore peebaya 200,000, teena te rubber band.
Anza kuanzia 10,000.
Nteru aiteru 10, tenebaya 100,000, teena.
Inapofika 100,000, funga. Kama mauzo uliouza ni milioni 1 au 2, au 100,000 au 200,000, kwa kadiri unapofunga vile, ni rahisi kumwelewa mtu mbaya kuliko pesa tu unayepokea na kuweka, baadaye unakuja kuhesabu unakuta zingine zimeibiwa.
Tenaa ore mauzo nitimira naa milioni 1 au 2 au 100,000 au 200,000. Ore ienita nejia, elelek iyiolou oltung'ani torrono ninepu nkulie netupurroyioki.
Kwa sababu tunapopambana na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unamtaka mtu mwenye ufahamu.
Ore kitii aarare olosho lenkiyang'et, ore olosho lenkiyang'et eyieu oltung'ani loota ufahamu.
Huwezi kushinda ulimwengu wa roho kama hauna ufahamu.
Miindim aishinda olosho lenkiyang'et tenemiata eyiolounoto.
Hebu mwambie jirani yako, ulimwengu wa roho unahitaji ufahamu.
Tiaki olelatia lino eyieu olosho lenkiyang'et eyiolounoto.
Kila mtu mguse jirani yako, mwambie ulimwengu wa roho unahitaji ufahamu. Pambana na ufalme wa giza.
Oibaikita ninche apambana olosho lendoyiero.
Usifikiri tu unapambana unashinda kama hauna ufahamu.
Mijo ake iyie itii aipambana naishinda tenemiata eyiolounoto.
Wako watu wengi wanafanyiwa mambo haiendi mbele, wamebaki katika hali ya kulaumu.
Etii iltung'anak kumok loosakita neleku tiatua enkiroket.
Kama huyu mtu amenijaribu mimi, niliomba masaa 12, je, wale ambao hawaombi?
Tenijaribu ele tung'ani ntae, nesaisho masaa 12, oo lelo lemesaisho.
Mwambie basi jirani yako, kama anamjaribu mtu anayeomba, anayeona, je, ambaye haombi na haana macho ya kiroho?
Amaa enijaribito oltung'ani oo ilo lemesaisho nemeeta nkonyek oltau.
Na kwa nini huyu mtu alileta vile kama kiini macho, alafu inaonekana kama fedha, alafu nilipogundua ulimwengu wa roho, nilipomwambia akakubali, na wakati aliitisha kile kitu na akaitolea hela ambaye ni sawa na ile kitu.
Naa kanyoo peeyawua ilo tung'ani nelio kama mpisai. Ore paayiolou tiatua olosho lenkiyang'et, ore paajoki nining, nidip atolaa nitayu mpisai nekinang'u nena pisai.
Kwa nini akakubaliana naye nilipomwambia umechukua kitu ambacho sicho?
Kanyoo piirukore
Ameelewa huyu mtu ulimwengu wa roho ameniona.
Ekitayiolo ajo ore ele tung'ani aatadua tiatua olosho lenkiyang'et.
Mwambie jirani yako uwe na macho kwa jina la Yesu.
Noto nkonyek
Ninakutangazia uwe na macho ya kiroho.
noto nkonyek inono tenkarna e Yesu.
Na unapofanya kazi yako, wacha mchezo na kazi.
Ore iasita esiai ino, tapala mchezo
Omba Mungu akupe neema.
toomonu Enkai mikincho empiris.
Hebu sema neema.
Empiris.
Kila mtu amwambie jirani yako neema.
Empiris.
Sema basi amina. Amina na Yesu. Kwa sababu ukishakuwa na neema
Teneeku inoto empiris nkonyek noltau lenkiyang'et oltau
ya ulimwengu wa roho, hata shetani atakuogopa. Hebu mwambie jirani yako, shetani ataniogopa.
mikiure shetani. Kiure shetani.
Na mara nyingi shetani sio mwizi wa hela nyingi.
Ore shetani
Hata akakaroka chuma ulete aibu nyingi.
mepuroo nkumok.
Anaiba ka 10,000, ka 5,000, ka 20,000, anaiba kijanja.
Nkuuni ake epuroo 5,000, kuti 20, nkuuni ake epuroo.
Sema basi kijanja.
Tolosek.
Lakini wewe kitu ulichonunua labda tuseme mfano 10,000, ukauza akakuibia 5,000.
Ore entoki ninyang'ua kama 10,000 nikipur elfu tano
Ndio maana biashara za watu wengi haiendi mbele.
Nyoo peeloito biashara oltung'anak mbele?
Anafanya kazi, badala aone Faida, kumbe kuna mtu anachuma ile faida.
Ekeas esiai Badala ya faida, Kumbe etii oltung'ani
Hiyo mimi sio nahubiri ulimwengu wa roho, ni kitu iliyonitokea damu na nyama, tena ni juzi kushinda jana.
Entoki
Sema basi juzi kushinda jana.
Ng'ole aishinda ng'ole.
Si useme basi amina kwa jina la Yesu.